الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الإنسان من طين وجعل نسله من سلالة من ماء مهين وجعل Quran تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو القوة المتين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله مبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين إلى يوم الدين. أما بعد، أولا أوصيكم عباد الله والنفس بتقوى الله. فيا أيها الإخوة المسلمين، قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الرحمن: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. والله تبارك وتعالى يقول وبقوله يهتدي المهتدون في كتابه المبين: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. وقال عز من قائل العليم: وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma ya ziada kipenzi wa umma huu Habibu Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza naihusia nafsi yangu na kuihusia nafsi yenu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Karibu aya tano nilizosoma, aya tatu zinahusia ucha Mungu, kwa sababu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kipimio ya kujua ni nani katika sisi ni mbora kuliko wengine. Mbora wetu hajulikani kwa mali wala kwa afya wala kwa kabila wala kwa umri. Mbora wetu hutambulika kwa kadri ya uchamungu wake. Ukiwa mcha Mungu zaidi kuliko wengine, basi wewe ni bora kuliko wengine, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna akramakum indallahi atqakum, mbora wenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye anamcha Allah subhanahu wa ta'ala zaidi kuliko wengine. Kwa hivyo jambo la kushindania isiwe ni mali wala isiwe ni mengine, bali iwe ni uchamungu. Ukishinda katika uchamungu, basi ushashinda kila kitu, na tunawahusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza hilo. La pili, ambaye ni maudhui ya khutba yetu, ni kuhusu Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, sanurihim ayatina, tutawaonyesha dalili zetu, fil afaq, katika ilmu falak, wa fi anfusihim, na katika nafsi zao, kisha hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, mpaka iwabainikie kuwa hii Qur'ani ni haki. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala anaitetea kitabu hiki namna hii? Na kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala anahakikisha kuwa amewabainishia wanadamu kuwa haya ni haki? Ni kwa sababu ujumbe uliomo ndani ya kitabu hii Ndio ujumbe ambao utadumu mpaka yaumu saa, wala hakuna mtume mwingine atakayekuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hakuna kitabu nyingine baada ya Qur'ani, kwa sababu Taurati, Zaburi na Injili zishapita. Basi sasa hivi tuko katika zama ya kitabu nyingine, ni kitabu ya Qur'ani, kitabu ambayo Allah amejalia iwe ni kitabu cha mwisho katika ardhi, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe ni mtume wa mwisho katika ardhi. Allah alieleza hii Qur'ani, anatuambia hivi, anasema Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtume ashawahi kulalamika na kulia na atakuja kulia juu ya umma huu, namna walivyoigura Qur'ani, namna walivyokaa mbali na kitabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo inaweza ikapita siku nzima, lakini mtu asithubutu hata kusoma Qur'ani. Yani inaweza ikaisha the first day, the second day katika umri wake, unaisha the third day, lakini hajapata fursa ya kukifungua Qur'ani na kukisoma. Allah anasemaje sasa? Anasema hivi, wanazzalna alayka alkitaba, tumekuteremshia juu yako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ya Qur'ani. Ehe, Allah anaeleza, anasema tibyanan likulli shay. Qur'ani imeitwa tibyan, tibyanan likulli shay'in. Qur'ani imeeleza kila kitu, anything you need for your dunya and for your akhirah, Allah amejalia iwemo ndani ya Qur'ani. Ni clarification of everything, imeweka kila kitu wazi, tibyanan likulli shay. Yani hakuna utakachohitaji kuhusu maisha yako katika ardhi na maisha yako baada ya ardhi isipokuwa yamo ndani ya kitabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa utapata faida gani kwa Muislamu na kwa asiyekuwa Muislamu? Yoyote atakayesoma Qur'ani, Allah anasema wahudan, ni uongofu. Iwe wewe ni Muislamu na yule mwingine si Muislamu, wakisoma Qur'ani wanapata zawadi ya kupata kuongoka, uongofu. Uongofu huwezi kuinunua msikitini, uongofu huwezi kupata kwingine kokote mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akupe kama zawadi, na kuongoka hupatikana kwa kusoma Qur'ani. Kwa hivyo mtu yeyote anayetaka kumjua Mola wake na anataka kujua akhira yake ili aongoke, Qur'ani ni sharti aisome. Wa rahmatan, tena Qur'ani hii ni rahma, na ni rehma kwa watu fulani, na ni rehma kutoka kwa Allah. Qur'ani ni rehma, na aliyeteremshiwa hii Qur'ani ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya walimwengu wote, Allah anamuita pia ni rahma. Allah anasemaje? Anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Qur'ani ni rahma na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rahma kwa walimwengu mzima. Kwa nini Qur'ani siwe rahma na Mtume asiwe rahma, wakati vyote vimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni Ar-Rahman, alama al-Quran, khalaqa al-insan, allamahu al-bayan. Ar-Rahman ni mwingi wa rahma, ndiye aliyefundisha Qur'ani ambayo ni rahma, na akamfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni rahmatan lil alamin. Sasa sisi ni umma ambayo tayari tuna rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupewa nani? Kupewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa katika umma wake na kuwa katika umma ya Qur'an. Kisha Allah anaweka wazi sasa, anasema wa bushra ay lil muslimin. Hii Qur'ani inawabisharia bishara njema ya watu kwa kupata janna, ya watu kupata mazuri, ya watu kupata mema, ya watu kuingia katika jannatul ula, jannatul firdaus. Nani hao? Almuslimin, wale ambao wanaitwa Waislamu. Kwa hivyo if you are not a Muslim, wewe kama si Muislamu, chance ya kupata janna iko limited. Lakini ukiwa Muislamu tayari ushabashiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa janna unapata. Bishara njema kwa Waislamu. The fact wewe ni Muislamu tayari Allah ashakubashiria kama walivyobashiriwa wengine janna. Sasa kubashiriwa janna maana yake Inatakana ufuzu, inatakana uingie ndani sasa, usigeuke nyuma. Mfano, mtoto wa high school wamefanya mtihani wengi, lakini kuna wale kadhaa secondary wamemaliza form 4 wakapata grade ya A, tayari hao washabashiriwa university, they are qualified for university, na wanaweza wakaanza anytime university. Lakini akishamaliza form 4, kwa kuwa amequalify kwenda university, hawezi enda akaingia university na kuanza masomo, hawezi mpaka kwanza afanye application, apewe admission letter na akuwe na admission number. Mbali na kuqualify, kama hatopata admission number na calling letter hapati, basi atakaa nje kama wale wenye D, wale wenye E, hataanza masomo yake. Vivyo hivyo wewe umebashiriwa janna, lakini ufanyi kheri, ufanyi mema, upate admission letter ama admission number ya janna, hauingii isipokuwa ukuje na kheri mbalimbali. Kheri ya kwanza nzuri kuliko zote tulitaja ni uchamungu. Utapataje uchamungu sasa? Allah anaeleza, anasema hivi, hiyo ya kukupa wewe admission number, ya kukupa admission letter, ya kuingizwa ndani ya janna, Allah anaeleza ndani ya Qur'an, anasema wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Very easy. Haujapewa kazi ngumu, umepewa kazi ndogo sana. Allah anasema wa hadha, hicho unachokiona kitabu ni kitabu ya Qur'ani. Allah sasa anakuexplainia ni nini anzalnahu, si kitabu ya kawaida, nimeiteremsha mimi Allah, si kitabu ile ya River, si kitabu kama kitabu nyingine. Hii ni special, mimi Mwenyezi Mungu niliumba mbingu na ardhi ndo nimeiteremsha. Sasa fattabi'uhu, kinachotakikana kifuate. Fattabi'uhu, kifuate na ufungamane nayo, maisha yako ireflect kama Qur'ani, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabia yake ilikuwa ni Qur'ani. Aisha radhiyallahu anha alipoulizwa akhlaq ya Mtume akasema khuluquhul Qur'an, tabia yake ni kana kwamba ni Qur'ani inayotembea. Na wewe Allah anakuambia fattabi'uhu, kifuate hiyo Qur'ani, tabia yako ilingane na Qur'ani. Nini utapata kama zawadi baada ya kushikamana na Qur'ani? Allah anasema wattaqu, taqwa itakuja, taqwa ya kukupa janna. Wattaqu la'allakum turhamun, na rehema yangu utapata. Kwa hivyo rehema ya Allah na ucha Mungu hupatikana kwa kuifuata kitabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani kuna do's, fanyeni hii na hii na hii, na kuna don'ts, lazima ukuwe familia nayo, ukuwe familia na zile do's, fanya hii, fanya hii, fanya hii ambayo Qur'ani imekuamrisha. Leo tukiulizana hapa, ni nini Qur'ani imetuamrisha tufanye? Kuna wengine hata clue hawana. Nini Qur'ani inataka tufanye? Hawana. Nini Qur'ani haitaki tufanye? Hawajui. Na kila mmoja akifanyiwa interview ya kuwa wewe utapata kazi, lakini hapa majibu yake tuambie zile do's, fanyeni 10 za Qur'ani ambazo Allah amesema fanyeni. Hebu niambie na utuambie zile ambayo Qur'ani imesema usifanye, kaa mbali nayo, tupe kama 10. Max iwe ni 100%. Kuna watu tutapata hata 0%. Mtu hana clue kabisa ni nini Qur'ani imemkataza na ni nini Qur'ani imemfaridhishia. Fattabi'uhu, kifuateni, wattaqu, mniogope mimi, la'allakum turhamun, huenda mkapata rehema yangu. Kwa hivyo rehema ya Allah imefungamana na Qur'ani. Zaidi ya hiyo, nazungumzia Qur'ani, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishikamana na Qur'ani na ukafanya yale ambayo Allah amekuamrisha na ukajiepusha na yale ambayo Allah amekukataza na ukakuwa familia nazo na ukaishi nayo katika maisha yako, Ukiwa job, ukiwa hauko job, ukiwa msikitini au ukiwa hauko msikitini, tayari ushaweka katika akili, haya nimekatazwa ndani ya Qur'ani na haya nimeambiwa nifanye. Katika haya niliyoambiwa fanya, leo nimefanya kama 3, 4, 5, 6, unaongeza namba. Ukijua Qur'ani imeniambia nifanye hili, nimeshayafanya. Imenikataza hili, nimekatazika. Nini utapata mbele ya Allah kabla ya akhira? Akhira bado haijafika, tuko duniani. Allah amekuahidi kitu ambaye hajawahi kuahidi binadamu, amekuahidi kitu ambaye amewaahidi manabii. Nini wameahidiwa manabii? Mtume anaambiwa, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka, ya ayuha rasul, ewe mtume fikisha. Wallahu ya'simuka minan nas, Allah atakukinga, atakupa ulinzi dhidi ya watu wabaya. Hiyo ndio ahadi manabii wanaahidiwa kwamba watapewa maximum protection katika ardhi, watahifadhiwa, imani zao zitahifadhiwa, hawatapata fitna na akhira yao haitapata dots, na watafanya yote ambayo itawapatia janna. Hiyo hiyo ndio na wewe unaahidiwa ikiwa utafungamana na Qur'an. Nini Allah anasema? Anasema wa idha qara'ta al-Qur'ana, wa idha qara'ta al-Qur'ana, ikiwa wewe unasoma Qur'ani, ja'alna, tunajalia, bainaka, baina yako wewe, wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah, na wale ambao hawaamini akhira, hijaban mastura, tunakuhifadhi, tunakupa maximum protection, unahifadhiwa katika ardhi na imani yako italindwa mpaka upate janna. Lakini ikiwa hufungamani na Qur'ani, basi uko prone na anything ambayo inaweza ikakupelekea kukosa wewe janna. Kwa hivyo ili ubakie katika reli, ubakie katika mstari mpaka uingie janna, basi linda kitabu yako, shikamana na kitabu yako. Ukikaa mbali na kitabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi umekaa mbali na ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la mwisho ambayo namalizia, Qur'ani hii Allah anasema kama ile aya niliyosoma, ma faradna fil kitab min shay'in, katika kitabu hii hakuna tulichoacha, kila kitu Allah ameeleza ndani. Faida kubwa ya Qur'ani, mbali na ilmu ya akhira, mbali na wewe kupata janna kuwayo, zaidi ya hayo Allah amejalia Qur'ani iwe ni ilmu. Ilmu, ikiwa umesoma Qur'ani na umetakhasas na Qur'ani, tayari una ilmu ya kutosha, ilmu ambayo ina faida duniani na ina faida akhira. Usiposoma Qur'ani na hauna ilmu juu ya Qur'ani, hata ukawa na PhD, hata ukawa profesa wa maprofesa, tayari ilmu yako ina upungufu, upungufu mkubwa sana. Lakini ukihifadhi Qur'ani na ukapata ilmu ya dunia ambayo hujakatazwa, ukakombaini na ukakaa katika mstari huo huo na ukawa na istiqama, basi si ajabu wewe utakuwa katika janna zile kubwa, utakuwa pamoja na mashuhada, utakuwa pamoja na mitume na masahaba, utakuwa katika daraja kubwa sana, kwa sababu wewe ndio umeahidiwa janna, wewe Muislamu. Nimesema ilmu ya Qur'ani haipatikani isipokuwa kwa mawili, na mawili hayo yote yanahusu nini? Yanahusu binadamu kufikiria. Allah anasema nini ndani ya Qur'ani? Anasema afala yaqilun, afala yubsirun, afala yatadabbarun. Je, hawafikirii? Je, hawaoni? Je, hawatii akilini? Binadamu ni mtu amepewa akili afikirie. Ukitafakari juu ya aya za Allah utapata ilmu kubwa. Mfano mdogo natoa, kuna profesa anaitwa E. Marshall Johnson, mnaweza mka Google. Huyu ni profesa wa masala ya anatomy. Hakutarajia Qur'ani itakuwa na ilmu ya dunia, hakutarajia Qur'ani na ilmu ambayo ina manufaa na binadamu. Anasema katika zile research tulizozifanya, moja katika masiku niliyoshangaa, Nilikuja katika contract kufundisha moja katika university za Kiislamu. Katika siku alikuwa anafundisha, siku hiyo ikawa ni siku ajabu na ikawa ni siku ambayo ilikuwa ni turning point ya maisha yake. Ni siku ambayo akagundua hii Qur'ani ni haki. Nini ameona? Anasema nilikuwa nafundisha hivi, muda wangu umekatika. Anasema nilikuwa naeleza kuhusu the human body system. Human body system, watoto wetu high school wanafundishwa kuanzia form 2 na wengine hata form 1. Hizi masala ya circulatory system, digestive system, masala ya breathing system, masala ya skeleton system, masala hizi zote alikuwa anaeleza. Kisha akaja akasema if two systems works harmoniously, system mbili zikifanya kazi yake kama inavyotakikana, anasema the other system works perfectly, zilizobakia zinafanya kazi. Ni kama ile baskili, mguu wa nyuma ndio imeshika ile cheni, ikitoka cheni mguu wa nyuma ile baskili tenda, lakini hii ya nyuma ikiwa sawa, ya mbele itasonga tu, ya mbele itafanyaje? Itasonga tu. So wanasema kuna zile muhimu zikifanya kazi, hizi zingine hazina shida. Akaeleza sasa in practical, akasema the milk is produced in the mammary gland, maziwa hutengenezwa kwenye mammary gland. Mammary gland ni ile titi, Wasomali wanaita anda. Hapo ndo mahali maziwa hutengenezwa. Hutengenezwa vipi? Ni biology sasa, si Qurani, ni biology. Sikilizeni, anasema the mammary gland gets nutrients for the production of the milk directly from the blood in the circulatory system. Anasema hii mammary gland, hii titi, hii ziwa, zile virutubisho vya kutengenezea maziwa, they are almost 6 to 7. Kuna carbohydrates, kuna vitamins, kuna iron, kuna fats, kuna water, ziko nyingi hizo. Anasema kinaletwa na blood ambayo ni agent ya circulatory system. Kwa hivyo kutengenezwa kwa maziwa, jambo la kwanza waliloliona ni damu, na damu ikionekana tu tayari pale unajua kuna dalili ya circulatory system, kwa sababu damu kazi yake ni kuzungusha zile virutubisho katika viungo mbalimbali. Alipoona damu, what's next? Akasema the blood gets these nutrients directly from the digested food in the digestive system. Damu nayo sio ya kwake, inaenda inafyonza, inachukua kutoka kwa digested food. Nini maana ya digested food? Digested food ni ile chakula uliyokula ikafika ndani ya digestive system, ikakuwa digested, ikasagwa, huwa ni kinyesi. Ikitoka nje ndo huitwa choo. Wasomali wanaita saharo. Ikitoka nje, ikiwa ndani inaitwa usu. Hii chakula iliyosagwa ndio inaitwa digested food, ambayo ni kinyesi. Sasa wanasema hii damu, virutubisho vyote vya kutengenezea maziwa hutoka hapo. Wakatoa sasa fatwa, yani ile verdict yao ya kisayansi, wakasema if the digested food works harmoniously with the blood, the circulatory system, the milk is produced automatically. Then the milk is produced automatically. Chakula kilichosagwa ambayo ni kinyesi, yale yaliyomo ndani yakishirikiana na damu ambayo ndio inafyonza na kuvipeleka katika mahali ya kutengenezea maziwa. Anasema vitu hizo viwili, chakula kilichosagwa ambayo ni kinyesi na damu, huzalisha maziwa. Ni ilmu ya biology wanafundishwa watoto wetu. Sasa alipomaliza kuexplain haya, wale wanafunzi wa Kiislamu, kwa sababu they can apply what they know, knowledge ya Qur'ani, verse za Qur'ani wanaweza waka-apply aya, wakamwambia unachoeleza ni aya moja ndani ya Qur'ani, umechukua muda mrefu 1 hour ukiexplain, lakini what you explaining ni a single verse ndani ya Qur'ani. Verse gani? Alipewa Suratul An'am, sura ya 6 aya Suratul Nahl, Suratul An'am sura ya 6 aya ya 66. Allah anasema wa inna lakum fil an'ami la'ibratan nusqikum mimma fi butunihi min baini farthin wa damin labanan khalisan saighan lisharibin. Wa inna lakum fil an'ami la'ibratan, kwa wanyama hawa kwenu kuna mazingatio. Nusqikum, tunaonyesheni, mimma fi butunihi, vinywaji vinavyotoka asili yake tumboni. Na digestion hufanyika wapi? Tumboni. Nini na nini hushirikiana? Min baini alfarth, kinyesi, ile chakula iliyosagwa ambayo inajulikana kama digested food, wa dami, na damu ambayo hujulikana kama agent ya circulatory system. Zikishirikiana ni nini outcome kama result? Labanan khalisan saigha lisharibin, maziwa mazuri matamu kwa wanywaji. Kwa hivyo namna maziwa inavyotengenezwa, Qur'ani ilikuwa ishaeleza 1400 years ago. Tuko katika zama ya sayansi na teknolojia, tuko na scientific apparatus iliyoeleza Qur'ani ndiyo wanayosadikisha. Ni mwanzo wa aya yangu, Allah anasema sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, mpaka iwabainikie hii Qur'ani ni haki. Profesa huyu ambaye anaitwa E. Marshall Johnson amebainikiwa Qur'ani ni haki. Alijiuliza swali moja, how could an illiterate man who was living 1400 years ago could have known that the milk is an outcome of the digested food and the blood? Alijuaje mtume asiyejua kusoma na kuandika miaka 1400 iliyopita, aliyekuwa anaishi karne ya 7, kuwa maziwa hutengenezwa kutokamana na kinyesi na damu? Alijuaje? Wakati kinyesi ni digestive system, indication ya digestive system, na damu ni indication ya circulatory system. Alijuaje kutengenezwa kwa maziwa huhusika na digestive system na circulatory system? Alijuaje? Wakati miaka mingi watu walikuwa hawana ilmu hii. Akajiwekea conclusion akasema, I don't have any doubt that this statement was revealed to Muhammad from supernatural source. Sema sina shaka hizi akhbar ni haki, imetoka kwa Allah kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, jambo ambalo wewe unalijua. Kwa hivyo mwanao ikiwa amehifadhi Qur'ani na ana akili ya kuapply hizo verses, ukimpeleka darasa ya science tayari ana basic, ana foundation, ako na basic knowledge, ako na foundation, ni mtoto tayari ashajengwa. Akifika kule ni continuation. Kila watakapomfundisha kuna jambo inakuwa ina apply na Qur'an, kuna jambo inaenda hand na hand na Qur'an. Lakini ukimpeleka akiwa zero, ataambiwa he, wewe unajua ulikuwa zamani nyani, kisha ukawa na mkia mrefu, ukawa unatembea na miguu minne, ukaona haiwezekani, iwache kidogo nisimame, ukasimama, mkia ukakatika, ukapatikana wewe. Kwa hivyo wewe ancestor wako alikuwa ni nyani. Kija kifundishwa madrasa, tumetoka kwa Adam na Hawa, najiuliza kwani Adam na Hawa ndio walikuwa nyani hao, wa kiume na wa kike? Yani ako zero, haelewi chochote. Lakini ukimfundisha Qur'ani kisha akaenda kule, ni rahisi baadhi ya vitu kuargue nazo na zingine kukubaliana nazo na zingine kukataa. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhiru ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa nabiyuhu wa rasuluhu wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, nilikuwa nazungumzia umuhimu wa Qur'ani, kuwa Qur'ani inaweza ikakupelekea wewe kwa kushikamana nayo tu ikakupelekea wewe kupata janna. Kwa kushikamana na Qur'ani ukapata takwa, kwa kushikamana na Qur'ani ukapata rehma ya Allah, na zaidi ya hayo ukapata janna yake. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, iqra'u al-Qur'ana fa innahu ya'ti yawm al-qiyamah shafi'an li ashabiha ama li ashabihi. Anasema Mtume, someni sana Qur'ani na mfungamane na Qur'ani na mshikamane na Qur'ani, kwa sababu mkifika mbele ya Allah, Qur'ani hii itakuwa ni mtetezi wako. Kwa maana gani? Kwa maana zote za do's zilizokufaradhishia umefanya na zile don'ts umekaa nazo mbali, tayari hiyo Allah atakupa janna kwa sababu umefanya mema na kheri nzuri. Ya mwisho namalizia, mbali na ilmu ya dunia, mbali na ilmu ya dunia ambayo utapata ndani ya Qur'ani, na pia vile vile ilmu ya akhira ambayo itakupelekea rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Ni sure bet, ni guarantee ukifungamana na Qur'ani na ikareflect kutokamana na maisha yako, ukawa wewe kila dakika. Kuna watu wana hii tabia, wenye tabia hizi ni tabia tatu. Ukiwa na ya kwanza ukafanya daima, ya kwanza tu ukifaulu kuitekeleza, haya mengine mawili ni automatic. Ikiwa haya mengine mawili hauna, basi ya kwanza ushafeli. Na haya matatu yakiwa katika maisha yako, ukifika mbele ya Allah hauwezi kuwa ashabu nar, hautaingia jahannam isipokuwa unapata faida, unaingia janna. Very easy, tunakupatia njia nyepesi ya kupata janna, na sote Allah atutie tawfik tufike hizo njia na tupate janna. Ni gani sasa? Sikiliza, anasema hivi, innal ladhina yatluna kitab Allah. Kundi ya kwanza ama sifa ya kwanza ni yatluna kitab Allah, wanasoma kitabu cha Allah. Ukisoma kitabu ya Allah, what's next? Kuifuata, kwa sababu kitu ambacho hutaki kukifuata ukisome, lakini unakisoma ili ukifuate. Hasa sifa yako ikawa ukiwa kazini unasoma Qur'ani, ukipata free time tu only 5 minutes break unasoma Qur'ani. Ukiwa ndani ya gari umepaki inaoshwa unasoma Qur'ani. Ukija msikitini ukapata time unasoma Qur'ani. Yani haipiti free time yako isipokuwa umesoma either one verse, two verses, three verses. Ndio inatajwa hapa, innal ladhina yatluna kitab Allah, kisha wa aqamu salat. Hiyo ni automatic. Qur'ani imekufaradhisha sala, basi na wewe utakuwa unadumisha sala. Kisha wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alania, mwepesi sana wa kusaidia na kusaidiana. Yani katika watu ambao wakipigiwa simu wakiambiwa, ndugu yangu kuna shida hii na hii, tunaomba utatue, basi ikiwa hana uwezo atatoa way forward, sema mimi hii sina uwezo, lakini kwa njia hii mtasaidika. Yani siku zote yeye yuko kwenye solution, hayuko kwenye problem. Unajua kuna kundi mbili, kuna wale wako kwa part ya problem, they always create problem, na kuna wale ambao always they create solution. Sasa wao wako katika wale wenye solution. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alania, wanatoa kwa siri na kwa dhahiri kwa ajili ya kusolve problems. Kisha sasa sikiliza, Allah anaweka rubber stamp, anasema yarjuna, hapo ndo furaha, yarjuna tijaratan lan tabura. Yarjuna, wanatarajia, tijaratan, biashara ambayo walifanya nayo na Allah, lan tabura, automatically haina kabisa hasara, ni maximum profit, haupati hasara, na usipopata hasara umefaulu, unapata janna. Kwa hivyo kwa kusoma Qur'ani na kushikamana na Qur'ani ni garantia wewe kupata janna. Kwa hivyo tunawahimizeni ndugu zangu katika imani, tushikamaneni na Qur'ani na tusomeni Qur'ani, kwa sababu hii Qur'ani ni dawa kwa ajili ya yaliyomo katika nyoyo zetu. Hii moyo ikichafuka, juzi nilikuwa naangalia na nimeongea naye YouTube nyingine, unajua hizi YouTube nani balaa, hujui nani kweli nani mwongo. Nilimwona ukhti analia, anasema nimefanyiwa hii, nimefanyiwa hii, nimefanyiwa hii, nimefanyiwa hii, na walionifanyia ni ndugu zangu, ni ndugu zangu, ni ndugu zangu. Haya, ehe, what is next? Akasema nimeamua kutoka katika dini, sasa hivi mimi ni Mkristo. Is that a solution? Sio solution. Hata ukifanyiwa mabaya aina gani, huyu anayekufanyia na wewe uliyefanyiwa, nyote mtafika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna the true judgment.
Mahakama ya kweli ambayo ni ya nani? Ni ya Allah. Lakini haya yote unayofanyiwa yote ni mtihani ambayo ni moja katika test. Unapimwa wewe utafanya nini, wewe ni mkweli. Kuna mwingine na yeye nimemsikia kwa YouTube, huyu dada tumfuata, yuko Tanzania, nasikia kwa Arusha, anasema mimi nimeritadi, hata asili yangu ni Garissa, sasa hivi mimi nimetoka katika dini, mimi ni Mkristo, kwa sababu ya zile shida alizozipata. Mwingine naye anasema balaa watu, anasema nilipata firstborn kiwete, mtoto amezaliwa miguu yake hazifanyi. Nikapata mtoto wa pili amezaliwa tena ni bubu tena kipofu. Nikazaa mtoto wa tatu ana shida, sijui wale watoto wanazaliwa wana shida na damu, sijui ni nini. Akasema nikiona kumbe nikikaa kuzidi katika Uislamu ndo nazidi kupata mtihani, basi wacha kidogo nitoke Uislamu niingie katika Ukristo nione kama itabadilika. Nasema sasa hivi niko probation period. Nimetoka katika Ukristo, Uislamu, niko katika Ukristo, sasa ndo napima sasa kama hizi shida zitaendelea au zitaisha. Wakati Allah anasema wama nursilu bil ayati illa takhwifa. Allah hakuletea hizi mitihani yote, hakuletea hizi shida zote zote. Allah anayafanya hayo ili upate hofu, umuogope yeye, ujue ni wapi ulikosea. Umependwa na Allah, lakini kama katika maisha yako upate mtihani, everything is smooth, ujue mwisho wako si mwisho mzuri. Kwenda Allah akakupatia maisha mema duniani na akhira akakupa mema, lakini mostly wale ambao kila kitu ni smooth, haupati stress hata one minute, hakuna shida, mwisho utaingia kibri na mwisho utakaa mbali na Allah. Hata kama hutoki katika dini, usitiwe hiyo fitna, basi hata kusali hutasali. Hizi mitihani ni njia ya kutuweka sisi katika laini, tusiyumbe yumbe, na yote faida yake ni kushikamana na Qur'ani. Ndugu zangu katika imani, tumeandika vitabu vya da'wa, kwa sababu sasa hivi cases za baadhi za watu kutoka katika dini zimeanza kuinuka inuka, na cases ya watu katika unasara kuchoka na unasara wao na kutafuta haki imezidi. Sasa tumeamua tuwe ni bridge, hawa wasitoke tuwazuie, na hawa walio nje waingie, tufanye da'wa, maximum da'wa, mpaka dini ya Allah ipate izza, ipate nusra. Tunachoomba ni nyinyi na sisi tushikamane, kwa sababu sisi ndo madai wa kutangaza Uislamu. Mmetuona katika YouTube tukifanya da'wa mbalimbali, tukipambana na watu, tukimtangaza Allah, tukisimama kutangaza tauhid. Nyinyi wakati mnahitajika msikimbie, bali mtupatie nusra, kwa sababu in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Faya ma'shar almuslimin, إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم بصلاة على النبي كما قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آله محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك الحميد المجيد. وأرضاهم عن جميع صحابة رسول الله، منهم سيدنا أبي بكر الصديق وسيدنا عمر بن الخطاب وسيدنا عثمان بن عفان وسيدنا علي بن أبي طالب رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم انصر فإنك خير الناصرين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، واغفر لنا فإنك خير الغافرين، وارحمنا فإنك خير الراحمين. اللهم استر بناتنا، اللهم استر بناتنا، واحفظ أولادنا، واحفظ أولادنا، واهدي نساءنا، واهدي نساءنا، واكرم آباءنا، واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه يزدكم، واستغفروه يغفر لكم، واتقوه يجعل لكم من أمركم مخرجا، وأقيموا الصلاة.